Ni Mungu wetu na wewe ndiwe uliyetuumba. Kwa upendo wako, kwa mapenzi yako, ndio maana tumesimama katika madhabahu yako. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatumie kama vyombo vyako. Baba, tunajimimina kwako tukiamini kabisa bila wewe hakuna chochote chaweza kufanyika. Tupo hai kwa sababu ya upendo wako. Hakuna chochote tulichotoa, hakuna gharama yoyote tumegharimia. Baba, umetunywesha, umetulisha, umetukinga na shari mbalimbali. Najua kuna maadui wengi wametutafuta, tunajua kuna mishale mingi ilielekezwa kwetu, lakini Mungu umetukinga na kila aina ya mishale. Baba, tazama ni wakati huu tunajiweka wakfu, neno lako likapate kibali, nami ukanitumie kama chombo chako, na watu wako wakapone, wakajue ni nini yaliyo mapenzi yako, kwa utukufu na heshima ya jina lako Yesu Kristo Bwana wetu. Watu wa Mungu semeni amen.
Amen.
Leo tutajifunza habari za kijana. Amen.
Amen.
Maisha ya kijana. Hebu sema maisha ya kijana.
Maisha ya kijana.
Maisha ya kijana.
Sema maisha ya kijana.
Maisha ya kijana.
Maisha ya kijana.
Amen.
Amen.
Na leo nataka niwatofautishie. Sema amen.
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 Watu mara nyingi kumtumikia Mungu wanaona mpaka wapate kuzeeka. Lakini maisha ya kijana ili yawe salama, maisha ya kijana ili yawe yenye utulivu, maisha ya kijana ili yawe yenye mafanikio, amen,
Amen.
Amen.
ni lazima atii neno la Mungu.
Amen.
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 Tukasoma katika kitabu cha Zaburi, tusome katika kitabu cha Zaburi 119 kifungu cha 9. Naomba watumishi wa Bwana aliyepaona kwa spidi apate kusoma.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Jinsi gani kijana aweza kuisafisha njia yake?
Kwa kutii
Kwa kutii, alifuate neno la Mungu.
akilifuata neno lako.
Unajua vijana wengi hawaelewi, ili wanafikiri labda kuna kitu chochote chaweza kuwapa msaada.
Mm.
Msaada wetu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
Amen.
Mm.
Ukitii, ukilifuata neno la Bwana, njia yako itanyooka.
Mm.
Lakini hebu tujaribu kurudi kujifunza. Hebu tuangalie vizuri. Hebu angalia vijana. Vijana serikalini anakubali anaajiriwa kwa sababu anaangalia sana mahitaji ya kimwili, lakini si ya kiroho.
Mm. Mm.
Kwa serikali anaweza akakubali aajiriwe hata akiwa kijana mdogo, hata akiwa na miaka 20, hata akiwa na miaka 19, hata akiwa na miaka 23, hata akiwa na miaka 30.
Mm. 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 Mm.
Sema amen.
Amen.
Lakini tuangalie, tunapotosha ukweli.
Mm.
Na hapa nilikuwa najaribu kuangalia, Bwana anahitaji vijana, serikali inahitaji vijana.
Mm.
Kama vile serikali ambavyo inahitaji kuwaajiri vijana, haiwezi serikali kusema tunahitaji tukaajiri wazee waweze kufanya kazi.
Mm.
Kadhalika Mungu ndiye muumbaji, ndiye Mungu anatakiwa kupewa kipaumbele, ndio anawahitaji zaidi vijana kuliko vile serikali inavyowahitaji vijana.
Mm. Mm. Ndiyo.
Amen.
Mm.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Mungu anahitaji zaidi vijana. Vijana ni wenye nguvu.
Mm.
Vijana ndio wenye maono.
Ndiyo.
Vijana wana nguvu.
Ndiyo.
Vijana ni tegemeo kwa taifa.
Ndiyo.
Vijana ni tegemeo kwa familia, kwa wazazi, kwa kijiji, kwa serikali, kwa wilaya, kwa mkoa, mpaka kitaifa, mpaka kidunia.
Ndiyo. Mm. Mm.
Vijana ni tegemeo.
Mm.
Huwa inashangaza sana.
Mm.
Kuna mama mmoja alikuwa anafanya mambo yake tu, lakini kuna siku akakamatwa vizuri tu na nguvu ya Mungu.
Mm.
Akaamua akaenda kubatizwa.
Ndiyo.
Alipokuwa ameingia majini anabatizwa, akawa anatoa machozi analia.
Mm.
Mchungaji, unajua wachungaji wengine wana huruma sana.
Mm.
Alikaa akimsubiri. Alia zaidi ya dakika 5 anamsubiri analia. Baadaye, mama pole, mama pole. Akasema sana, mama unalia nini kimekusibu? Akasema yani nalia, nguvu nyingi nimepoteza kwa shetani, narudi nimekongoloka, sina nguvu, nakuja kwa Bwana kwenye hasara, maana nguvu zangu zimemwagika kule.
Mm. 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 Mm.
Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Hebu tufikiri vijana, tunapokuwa na nguvu tukapoteza huko kwenye ukahaba, tunapokuwa na nguvu tukapoteza kwenye mambo ya hovyo, Tukapata mangeu,
Mm.
Mm.
tukapata vilema, tukapata vitu ambavyo kwa kweli nimesema mshahara wa dhambi ni kifo.
Mm. Ndio.
Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini neno la Bwana linasema kijana ili aisafishe njia yake, ili aitengeneze barabara ya kupita, atii na kuheshimu neno la Mungu.
Mm. Amen.
Amen.
Tusigeuze ukweli ukawa uongo, tusigeuze uongo ukawa ukweli.
Mm.
Vile ambavyo serikali, vile ambavyo Samia anahitaji kuajiri vijana, itakuwa inashangaza kwamba wazee ndio nitaajiri vijana, sitaajiri. Ni aibu.
Mm.
Na ajira zote zinaandaliwa kwa ajili ya vijana, haziandaliwi kwa ajili ya wazee.
Ndio.
Wazee katika kanisa, wazee wanatakiwa wawe wazee wa kanisa.
Mm.
Nimeshangaa kuna makanisa wanaweka vijana machekibobu kuwa wazee wa kanisa, lakini Biblia Bwana vijana wanatakiwa wahubiri, vijana wanatakiwa wabebe maspika waende kuhubiri, wazee watulie, wawe washauri, wawapoze vijana, waseme tumepita huko, waachie kijiti vijana.
Amen. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Sema amina.
Mm. Amen.
Amina.
Amen.
Wanajua na wanaelewa.
Mm.
Pale mimi kanisani niliwaambia, mnaangalia kama mimi haikupasa niwe ninahubiri, ilipaswa nikae niwe ninaangalia vijana nini wanafanya.
Ndio.
Hata hatima ya maisha yangu, hata nikifa, najua mustakabali wa kanisa la Bwana linaendeleaje.
Mm.
Sema amen.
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 Sema amen.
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 Wakati fulani hatujui, wakati fulani vijana tunapoteza nguvu zetu, tumeharibika.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa naangalia vijana fulani, vijana fulani wamesema, unajua si vijana tuna nguvu sana, na nguvu zetu sisi ni kubeba mazee na kunywa ma energy.
Ndio. Mm.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna jambo fulani Mungu akinipa kibali baadaye nitasema.
Ndio.
Na nilikuwa napenda sana siku moja mimi nipate kibali niweze kusema hata kwenye media hizi.
Ndio.
Sema amen.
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 Rudia, sema amen.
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 Sema amen.
Amen.
Sijaelewa.
Mm.
Sisi tulipokuwa tunazaliwa tulikuwa hatuoni hizi kamari zikifanywa kipaumbele sana, pengine sijui na serikali, sijui kuna roho gani imeachilia. Mimi natoka kanisani Jumapili, unajua nilipata taabu sana.
Mm.
Nikakuta vijana wanakuja wameandamana kama wangapi. Ehe, shida gani? Jamaa, kumbe kijana mmoja alienda kucheza kamari akawekeza simu kwa 20,000.
Mm. Mm.
Nini kamari? Yaani ukitaka kusikiliza redio watu jiunge buku buku buku. Yaani hii sasa mnajua eneo kubwa wanaoathirika ni vijana.
Ndio.
Vijana hawafanyi kazi kwa sababu kila sehemu kifungua ni kamari.
Mm.
Magulugulu wapi kamari, wapi kwenye simu kifungua kamari, ukitaka ukasikilize kamari kamari kamari. Hivi wale wanaochezesha kamari wanapata faida au wanapata hasara? Hivi kazi za kufanya zipo hazipo?
Anapata shida. Ndio.
Zipo.
Mbona zamani tuliishi bila hizo kamari?
Mm.
Kwa nini nchi ifike pabaya kiasi hicho? Magulugulu sio wa China wametoka nayo wapi? Kila kijiji sasa hivi kuna magulugulu. Wanafanya hivyo wajinga, wanapata hasara au wanawaharibu vijana wetu.
Waharibu.
Anawaharibu.
Watu, serikali, hata kama mmesema mnawasaidia vijana, hivyo vijana wanapopata pesa wengine wamehama, wamekimbia kwa sababu hela zile zinaingia zote kwenye kamari.
Mm.
Wapi vijana tunawaelekeza? Kama tunavyopiga madawa ya kulevya ni marufuku, basi hata hizo kamari ziwe marufuku kitaifa.
Mm.
Mm.
Kamari zimezidi hivi, tumekosa kazi za kufanya hivi. Tujue kwamba vijana wetu wakicheza kamari ndio wataoa pale, ndio watajenga nyumba pale, ndio watavaa pale. Watu wamejua kama serikali inaruhusu, basi hii ni kazi. Mnakaa kimya. Unajua kuna vitu havitafsiriki, haiwezi kakaa ikaingia akilini mwangu.
Mm. Ndio.
Hivi hatuoni? Sio wenye miaka chini ya 18 wasicheze. Hivi unafikiri mtu kama mimi na mvi zangu naenda kucheza, najua ule ni mtego, wametega mtego.
Ndio.
Unafikiri mtu anabeba gulugulu toka chini hajapata hasara huko? Bwana asifiwe sana.
Ah ah, wapi?
Amen.
Hamjui wametegwa vijana wetu.
Mm.
Kwa nini tusiruhusu vitu vizuri? Walete magari wawafundishe ujuzi, wafungue magereji, wanaanza kutuletea vitu vya kipuzi. Sio kila kitu lazima tukipoke. Vitu havifai delete, havifai weka kwenye maboksi huko.
Mm.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Acha yaozee kule bandarini. Tumshangilie sana Bwana.
Amen.
Haikutaka niseme. Wakati fulani sio nashambulia udhaifu wa kufikiri wa serikali, nashambulia udhaifu maeneo fulani. Sio lazima aseme rais tu, hata viongozi semeni, wakuu wa mikoa semeni, mawaziri likemee, kama mnavyokemea ushoga, kama mnavyokemea kule bungeni, basi kemeeni na hizo kamari zipungue kwenye mamidia mbalimbali.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Vijana wetu wanaangamia.